Kumbe kuna Sapna. Hivi nikimuita hapa anaweza kaja kutusaidia? Sawa, ngoja nijaribu. Sapna! Sapna!
Subirini kwanza. Mbona nasikia kama mtu anaita huku?
Nani huyu?
Hii sauti kama naijua hivi.
Inatokea huko kabisa.
Tena anaita Sapna, Sapna. Sapna! Sikiliza, huyu mtu anaonekana yupo peke yake. Hem, twende tukamsaidie.
Na ndugu yangu sasa tunataka tena turudi tena kwenye matatizo.
Sasa ndugu yangu, mbona matatizo aisee? Unakuwa kama Yuda alivyomkataa Yesu. Mpaka Yesu akaenda akapigwa msalabani pale. Nyie ndo wale ambao hamna roho ya wema kabisa.
Afu wewe mwanangu Diladi unakuwaga mbishi sana wewe. Si ana kilo gani urafiki yangu? Kama chakoroshi. Twende tukamsaidie huyu mtu yupo peke yake anaita, eh?
Yaani mwanzo kule tumeponyeka chupu chupu, yani tufe kule. Lakini Mungu kajalia tupo hai mpaka sasa hivi. Sasa tena unataka tena huku tukachokoze mengine. Bwana we. Tusatafute mengine.
Mimi nakwambia hivi, kama ukinikataa kwenu nakuwa siji, na wewe si ndo shangazi yako, si nani wako, siji tena na usiniite mimi rafiki yako, mimi sio rafiki yako tena, tusipenda kumsaidia huyo mtu. Utajua mwenyewe.
Chalo mbaya ndugu yangu. Takutunga jino wetu kisukari. Bwana unakuwa na roho.
Sasa mbona mnaniacha peke yangu hapa?
Sapna! Sapna!
Tego. Hivi unajua kelele unazozipiga utawastua wale wachawi watakuja kutuzuru bure hapa. Ni vyema ungekaa kimya tu.
Tego, mtumishi.
Kidagaa mdogo wangu.
Kila
Naongea mdogo wangu. Tufunguleni. Kidagaa. Kidagaa mdogo wangu.
Kimemkuta nini?
Kidagaa mdogo wangu inuka. Inuka Kidagaa.
Smart. Kuna nini kinachoendelea?
Kidagaa kadondoka chini.
Nini? Shida nini?
Kidagaa, tufungulieni hapa. Kidagaa uko sawa mdogo wangu?
Shida nini?
Tufungulieni hapa. Tufungulieni. Kidagaa.
Ondokeni, ondokeni. Kimbia, inuka. Baba, tuondoke.
Iwe mjumbe, tunaomba tusamehe kwa hiki tutakachokwenda kukueleza, kwa sababu tunajua kitakuudhi na kukukasirisha, lakini tunaomba tusamehe kwa sababu tumeshindwa kutimiza kazi uliyotuagiza, mimi pamoja na mwenzangu.
Mwenzako nani? Iwe mjumbe Okanza. Makosa yote ni ya Jida, kwa sababu kila kitu ni mwachie mpaka pelekea vijana wote kutoka.
Hamna haja kujielezea kwa sababu nafahamu fika kila kitu. Waone sura zao, kutwa kukaa vibarazani, kujitetea visivyokuwa na maana, kuonyesha sura za huruma. Kitu kinachonistajabisha, wale binadamu watatu waliwezaje kutoroka pasipo sisi kujua? Lakini mbele ya Okanza sijawahi kushindwa kitu chochote. Inafurahisha eh. Niwape tu taarifa, katika wale binadamu watatu nishamtambua ni yupi tunayemtafuta. Tabasamuni, tabasamuni.
Vizuri sana iwe mjumbe, ndio maana nasema wewe ni mwanamume mwenye nguvu sana, na ndio maana mfalme wetu wa Ujinini anakuamini na kukuagiza katika kazi zake, kwa sababu anajua utatekeleza vizuri kupitia uwezo wako.
Swadida swadata, una maneno mazuri sana ya kumpamba mtu na una sura nzuri sana ya kutia huruma pale unapokosea, kama mtu vile. Hebu tuondokeni, maana naanza kusikia kichefuchefu mnapojitetea, kunisifia visivyokuwa na maana. Fya!
Mimi ni Kitego, na nikisema niogope kama wanakijiji Itakuwa sio vizuri kabisa. Kwa maana mimi ndo mwokozi wa kijiji kama alivyosema Sapna. Na nikiogopa kurudi huku nyuma, basi nitakuwa mzembe mno. Lazima nirudi, niweze kupambana, niweze kupigana ili niweze kuzitambua nguvu zangu, jinsi ya kuzitumia. Na nikisema nirudi, kutakuwa hakuna msaada wowote katika kijiji. Mimi ni mkombozi, mimi ni Kitego. Lazima niokoe na kijiji wangu. Siruhusu waje wateseke kamwe. Lazima nirudi nyuma ili nimtafute Sapna na niweze kuzitambua nguvu zangu, jinsi ya kuzitumia.
Iwe mjumbe, vipi tena? Ulisema vijana umewafungia maeneo haya, mbona hatuwaoni? Wako wapi?
Wameenda. Kuna wote alifika hapa kabla? Wewe ni msaliti, si ndio? Au wewe ndo msaliti? Au mimi ndo msaliti? Ina maana mimi ndo naweza kujisaliti? Si kweli. Kwa hiyo mnataka kuniambia kudhibiti kwenu hakuna maana yoyote mpaka ameweza kutoroka, si ndio? Atakuwa Sapna, si ndio?
Hiyo mjumbe Ukanza, mbona umebadilika ghafla? Na hili jambo ulikuwa unalijua na ukasema una mpango mwingine kabisa. Na huu mpango ulisema ukiweza kufanikisha tunaweza kurudi zetu ujinini na kufanya mambo mengine.
Mimi nilizungumza hiyo? Oh, nimekumbuka. Nimegafilika tu. Lakini unawezaje kutoroka hapa? Au ni yule kijana ambaye tunamtafuta ndo kaweza kufanya hivi, si ndio? Hivyo basi sina jinsi ya kufanya cha zaidi niingie katika kijiji ili kwenda kuianza kazi rasmi. Tumeelewana? Nnoko nnokoleaka mvadu mvuduli yake fya.
Jamani, mbona Kitego haonekani?
Kwani tumemwacha wapi?
Nilikuwa nimeongozana naye, yani mimi nipo mbele yupo nyuma. Unajua naye Kitego anapenda kutembea tembea ovyo. Muda wote yeye unamkuta peke yake Kitego. Muda wote anapenda kutembea peke yake. Yule naye litamkuta jambo. Oho.
Afu kweli ndugu zangu, kama Yesu aliweza kutembea na wanafunzi wake 12, kwa nini sisi tusitembee pamoja? Tumrudieni mwenzetu tukamtafute.
We, hapo mimi usinihusishe. Mimi hapa sirudi nyuma, mimi mbele mbele yao. Sawa, haiwezekani sisi tufe kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa sababu kuna msemo unasema kama anaenda kumuokoa mtu azama katika maji, basi naye jiandae kufa. Au mnasemaje? Mimi hapa ninachokiona ni nyumbani, nyuma mwiko.
Yaani haiwezekani. Yaani wote hapa ni tuende tena kwenye matatizo kwa sababu ya mtu mmoja. Haiwezekani.
Alafu ni kweli, safari ya kenge mamba hawakosi.
Kwa hiyo unataka kusema Kitego mamba si kenge, si ndio hivyo?
Mimi sio kenge.
Alafu mbona mnaleta maneno ya kiuniuni, mara mamba, mara kenge, mara nini? Mimi mwanangu ameshapotea. Wote tupo pamoja. Tupo sita, sasa tumebaki watano. Inakuwaje? Yaani hapa aondoki mtu. Hapa tunaenda kumfuata popote alipo tumjue na yeye. Sasa kijiji kishaharibika nyinyi wewe umekuja bubu wewe. Mpaka sasa hivi unasema leo hii ikoje sasa mpaka tumwache nani kijana wangu Kitego? Haiwezekani na haitowezekana. Tunaondoka wote kwenda kumfuata.
Jamani, nisikizeni kwamba ni kitu. Kitu ambacho nyinyi hamkijui. Kitego ana nguvu. Sasa Kitego tusijifanishe na sisi. Sisi wengine kidogo tunakuwa mabubu jamani. Au mnasemaje? Hapa mimi ninachokiona ni hivi tu, shaba juu.
Oya, nyinyi. Nyinyi watu nyinyi. Sawa, mimi nitamtegemea Mungu lakini atarudi Kitego.
Sapna!
Sapna! Sapna!
Hivi huu Sapna atakuwa ameelekea wapi? Mbona kila sehemu nahitaji kumtafuta lakini simpati wala simuoni. Atakuwa ameelekea wapi huyu? Mpaka nimechoka kabisa kuendelea kumtafuta mtu ambaye asionekana. Sapna, Sapna, uko wapi wewe? Unajua kijiji bila sisi hakiwezi kukomboka. Basi jitokeze, tushirikiane nguvu na ndani tukakiokoa kijiji. Uko wapi Sapna? Sijui nielekee huku, sijui huku. Ngoja nielekee huku.
Ndio maana nasemaga siku zote wewe una akili sana. Katika mpango ambao mmeupanga, naamini kwamba tutafaulu. Tumebakiza muda mchache sana kurudi ujinini kwetu baada ya kukamilisha hii kazi iliyotuleta, kumpata kijana huyo na kumteketeza Sapna msaliti asiyokuwa na maana. Na ninaliona kabisa iwapo tukikamilisha hii kazi, mkuu wetu huko jinini atakuwa ametuandalia zawadi nono. Kwa hiyo kafanyeni huu mpango wenu mara moja. Tumeelewana?
Iwe mjumbe Ukanza, kuhusu swala la kujiongeza, sisi tutajiongeza, Jida pamoja na Umi mtukufu wangu, ili kuhakikisha tunafanya kazi hii tukufurahishe wewe pamoja na mfalme wetu huko ujinini. Hivyo basi tutafanya kazi hii kwa umoja na ushirikiano.
Mama huruma, mama kujitetea. Unapenda kujitetea wewe na kujisifia visivyokuwa na maana, kutwa kukaa vibarazani na kujitetea. Chekeni kidogo mnifurahishe. Nani kaambia mcheke?
Ni wewe mkuu.
Mimi? Nilikuwa nimesahau.
Iwe mjumbe wetu Ukanza, anachokisema Jida ni yupo sahihi. Tutakufurahisha zaidi ya hapo. Tutafanya kazi kwa bidii, hata mfalme wetu ujinini atafurahi na tutaongezewa cheo pia.
Nendeni mkafanye kazi hiyo mara moja. Teke. Fyao.